Wadau wangu karibuni sana. Joyce Kiria the Superwoman hapa. Ninayo furaha kubwa sana na washukuru wote ambao mlikuwa mnanitakia heri ya siku yangu ya kuzaliwa. Kama mnavyofahamu, Disemba ndio mwaka wangu unaanza mwaka mwingine, na ni nyakati ambazo tuko katika sherehe za sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Watu wengi wanaweka mambo ya New Year resolution, kuangalia malengo gani tulifikia, wapi tunaboresha, tunafanyaje. Of course na mimi hivyo hivyo na inaenda na mwaka wangu wa kuzaliwa pia. Kwa hiyo inakuwa ni poa sana. So nawashukuru sana wote ambao mmeniwish happy birthday. Thank you so much guys. Yeah, nimefurahi sana. So nataka tu kuwapa update ya program zangu ambazo nimekuwa nikizifanya ambazo kwa ujumla wake zinalenga kumtoa mwanamke kwenye ukandamizaji, period. Yaani kila ninachokifanya au niseme nimezaliwa kwa ajili ya kusaidia mwanamke atoke kwenye ukandamizaji, mila na tamaduni kandamizi, mfumo dume, ukatili, udhalilishaji, umasikini. Yeah. Kwa kuja niko hapa duniani kuambia wanawake kwamba Mungu alituumba tukiwa kamili na tunaweza kufanya vitu vyote ambavyo binadamu wengine wanaweza kufanya. Kwa hiyo huna sababu ya kuwa mnyonge, huna sababu ya kujisikia yani hivyo tulivyolelewa, kujihurumia hurumia maisha yako, kuona kama lazima mtu fulani ndio ayahangaikie. No, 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 no. So guys, tutakwenda kuendelea na program zetu zile zile ambazo tumekuwa tukizifanya siku zote, but of course kuna maboresho ambayo tutaendelea kuyafanya. So kwa upande wa wanawake, habari njema ni kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2024 2025. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa 50-50 na Mama, programu yetu ambayo inamsapoti superwoman wetu, mwanamke wa kwanza ameandika historia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani kuwa rais, yani hiyo kitu hatukuwa tunatarajia kwa sasa tungefikia hapo. Kwa hiyo mi kama mdau wa usawa wa kijinsia, yani tunafurahi sana na tunamsapoti ili aweze kuandika historia ya kuonyesha kwamba wanawake tunaweza, hakuna ambacho hatuwezi. Kwa hiyo kwenye kuelekea kwenye uchaguzi, mwanamke yoyote ambaye unajisikia unataka kuwa kiongozi, you can be kiongozi. Hicho ndio tunachoenda kuzungumza. Yaani manake tunapoingia 2024 tunataka kila mwanamke ambaye anatamani kuwa kiongozi, usiishie kutamani, nenda kwenye nafasi, nenda kagombee nafasi. Tunataka kwenye serikali za mtaa ambako kuna idadi ndogo sana ya wanawake, wanawake waende. Sasa hivi yani umesikia pasu kwa pasu, yani manake tunataka sasa ile 50 kwa 50. This time tunatakiwa tuende tukaifikishe hiyo 50. Maana yake wanawake wengi zaidi waingie kwenye nafasi za uongozi. Kwa hiyo hiyo ni kwenye serikali za mtaa. Uchaguzi wa serikali za mtaa tutafanya awareness kubwa sana ya kuhamasisha wanawake kushiriki katika uchaguzi, na wanawake wanaweza, na wanawake tuchague wanawake wenzetu, kwa sababu takwimu zinaonyesha sisi ndio wapiga kura wengi. Hivi kwa nini hatuchague wanawake wenzetu? Huo ni ujinga. Lazima sasa this time tunapoenda kwenye uchaguzi wa 2024 2025 tukaandike historia, ni pasu kwa pasu. Wanawake wenzetu wote watakaojitokeza kugombea tuwape kura, tuwawezeshe wawe pale na wanawake wawe wakae kwenye hizo nafasi za maamuzi. Kwa hiyo ndo focus kubwa tunapoelekea 2024 2025. Number one goal, yani kama kuna kitu kikubwa tunachotaka kuachieve, especially mimi kama mbeba maono, ni kuona wanawake kwenye nafasi za uongozi, period. So hiyo ndio focus kubwa kuelekea mwaka mpya na mwaka ule, kwa sababu tunaenda kwenye miaka miwili ya uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu. So guys, tusapotiane, tusapotiane. Namaanisha wanawake tuungane mikono, yani wale wanawake wanaogombea tuwape kura. Sisi wanawake ndio wapiga kura, sisi ndio mashuhuri kweli kwenye kuhamasisha. Tunatumika sana kuhamasisha, yani kampeni tupo, tunaletewa kanga, tunaletewa kofia, tunaletewa nini, lakini sasa nafasi hizo zikifikia nafasi tunakaa nyuma kama yale makarai ya kujengea nyumba. Wakati nyumba inajengwa karai linatumika kweli kweli, lakini nyumba ikishakuwa tayari imemeremeta, makarai yale sio hata yanatupwaga wapi. Ndicho kinachotokea kwa wanawake. Kwa hiyo this time 2024 2025, especially mimi kama mwanaharakati wa masuala ya maendeleo ya wanawake na usawa wa kijinsia, nasema no, hatuendi tena kutumika kama makarai. Wanawake tuendeni kwenye hizi nafasi tukagombee, na wale ambao tunaenda kupiga kura pia tuchague wanawake wenzetu. Tuna matatizo gani?
Tuchague wanawake wenzetu, lakini wale ambao pia tuko kwenye nafasi, guys, tuna kazi kubwa ya kufanya. Hatuwezi kukaa tu tumerelax kama wanaume. Wanaume hawana changamoto, wanaume they are there, yani wao tayari walishajiwezesha. Nataka kusema hivi, masheria yote mabovu yanawakandamiza wanawake. Nyie mnajua hatuna sheria ya ukatili. Nani anafanyiwa ukatili? Asilimia kubwa ni wanawake. Kwa nini hatuna sheria ya ukatili? Kwa nini hatuna sheria ya ndoa? Kwa nini haijabadilishwa mpaka leo? Waathirika wakubwa ni watoto, watoto wanaolewa. Kwa nini sisi wachache ambao tuko tumepata hizi nafasi hatuoni initiative zile za yani hatuoni? Ni kama vile tukishachaguliwa nasi tunaenda tuna relax, tuna relax. Hapana, tuna vitu vikubwa vya kufanya, especially hizi sheria kandamizi. Sisi wanawake tunatakiwa tupiganie, tusipopigania zitabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaweka ulinzi wa kisheria kwa wanawake. Nazungumzia sasa wale ambao tunaenda nina kazi, yani hapa nawapa tu hint anyway, lakini focus yangu kwa nachotaka kwa wadau wangu, my focus is there. Tunataka hizo nafasi za uongozi na tukizipata hatuendi kurelax, kwa sababu sisi wanawake we have a lot to do, tofauti na wenzetu. Wenzetu hawaolewi mapema, wenzetu wajane wagane sijui wakifiwa hawasumbuliwi, wana mirathi ya automatic ni ya kwao, lakini wanawake ndio hivyo, hawana mirathi, hawana nini, yani matatizo mengi ni ya wanawake. So we have a lot to do, yani tuna kazi kubwa. Hii 2 years nataka nikabinuke kweli kweli mpaka kieleweke, tuone wanawake kwenye nafasi za uongozi, lakini na wale ambao wanaenda kukalia vile viti hawaendi kukalia pale ili wakale bata. Kuna kazi kubwa sana ya kufanya, na msijilinganishe, kwa sababu wenzetu wale wako vizuri, wako vizuri. Sisi ndio tuna kazi ya kufanya kutengeneza mazingira. Jamani, hamumuoni Rais Samia kaingia tu kasema watoto wa kike wote ruksa kusoma, hamna biashara, sijui huyu kapata mimba arudi nyumbani, hakuna. Sasa kwa nini tusiige huo mfano wa Rais Samia alioonyesha mwanamke mwenzetu kwamba tukikalia kiti tunaweza, na amefanya mambo makubwa sana kwenye uongozi.
2050.